Ninafahamu changamoto haziwezi zikaisha, lakini serikali imefanya kitu kikubwa katika maendeleo. Mimi ninafahamu kwa sababu nimekuwa waziri kwa miaka 20. Mimi ninafahamu, nimekuwa mbunge katika jimbo langu la Chato kwa miaka 20. Na miaka 10 mfululizo niliweza kupitishwa bila kupingwa. Maana yake bila kupigiwa kura. Na walinipitisha watu wa vyama vyote. Ninafahamu Tanzania ilikotoka. Na ndiyo maana maendeleo yana changamoto zake. Hata Mungu aliumba dunia kwa siku 6, ya 7 akapumzika. Lakini kuna baadhi ya vitabu vinasema na asiyefanya kazi na asile. Lakini wamefika watu ambao wao kwao kila kitu wanakifanya. Naomba muwaelewe, muwasikilize. Kuna mgombea mmoja amesema hata vivuko watavuka bure, hamna kulipa. Hamna kulipa hata nauli kidogo, wakati kivuko kile kinatumia mafuta. Sijui na daladala watatembea bure. Sijui kwa sababu anakotoka hajui vivuko vinavyofanya kazi. Ni lazima Watanzania wana Mwanza na Watanzania kwa ujumla tuwaeleze ukweli. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tusizungumze maneno matamu tu kwa sababu ya kutafuta kura. Ni lazima Watanzania tuwaeleze ukweli, watupime kwa ajili ya mabadiliko na maendeleo ya nchi yetu. Nimeeleza changamoto zipo. Hata hapa Mwanza changamoto zipo bado, hata zile za barabara. Lakini tuliamua tufanye kwanza kimoja. Cha kwanza ambacho tulifanya katika sekta ya barabara, na nimeshukuru kuna tingatinga pale limeletwa hapa. Cha kwanza katika serikali ya awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu na awamu ya nne, ilikuwa ni kuunganisha mikoa yote ya Tanzania kwa barabara za lami. Katika awamu ya nne, jumla ya kilomita 17,762 tumezitengeneza kwa lami. Jumla ya madaraja 7,200 yamekamilika, na madaraja mengine makubwa makubwa 12 yamekamilika. Madaraja mengine 13 yanajengwa. Tulianza hivyo kwa sababu tulitaka mikoa yote. Ukitaka kuleta maendeleo katika nchi, lazima uiunganishe mikoa kwa barabara za lami zenye uhakika. Na barabara ndiyo mishipa ya damu ya maendeleo ya uchumi. Ukisawawezesha Watanzania kusafiri hapa kwenda Dar es Salaam wakipita kwenye barabara ya lami, umefungulia uchumi. Na ndiyo maana leo unaweza ukatoka hapa Mwanza ukaenda Mtukula kwa kupitia Geita, Sengerema, ukipita kwenye barabara za lami. Hazikuwepo siku za nyuma. Unaweza ukatoka hapa ukaenda mpaka Musoma, mpaka Sirari kwa barabara za lami. Unaweza ukatoka hapa ukaenda Shinyanga, ukaenda Nzega, ukaenda Singida, ukaenda Manyoni, ukaenda Dodoma, ukaenda Dar es Salaam, ukaenda Lindi, ukaenda Mtwara, ukaenda mpaka Masasi, unapita kwenye barabara ya lami. Unaweza ukatoka hapa ukaenda mpaka Singida, ukaenda mpaka Arusha, ukaenda mpaka Namanga kwenye barabara za lami. Unaweza ukatoka hapa ukaenda mpaka Nzega, ukaenda mpaka Tabora, ukaenda mpaka Kigoma. Zimebaki kilomita 50 za barabara ambazo sio lami. Tunataka Tanzania nzima iwe ya lami. Unaweza ukatoka hapa mpaka Sumbawanga kwa wakina Posuta Mwaka hata Mwalalauli, unapita kwenye barabara ya lami. Haya ndiyo maendeleo tunayoyataka. Kwa hiyo kazi ya kwanza ilikuwa ni kuunganisha nchi hii kwa barabara za lami. Kazi hiyo iko kwenye hatua za mwisho na inakamilika. Na bahati nzuri, ndugu zangu wana Mwanza, kazi hizi zilipokuwa zikifanywa, mimi ndio nilikuwa msimamizi wake mkuu. Nimekaa Wizara ya Ujenzi kwa miaka 15. Inawezekana hakuna waziri yoyote katika Afrika aliyewahi kukaa wizara moja kwa miaka 15.
Na katika kazi hizi ndugu zangu, ujenzi wa barabara sio kitu kidogo. Kama ni kulala kwenye madaraja nimelala, kama ni kulala polini nimelala. Nimefanya hivi kwa sababu nilitaka nchi hii iweze kupitika kwa barabara za lami. Tumemaliza stage hiyo ya kwanza. Stage ya pili tunataka tuanze kuunganisha wilaya kwa wilaya kwa barabara za lami. Stage ya tatu tunataka tuanze kujenga barabara za juu. Juzi tumesaini mkataba pale Dar es Salaam, tunajenga barabara ya juu pale Tazara, na wataanza mwezi ujao kuanza ujenzi. Lakini hata Mwanza tunakuja. Mwanza siwezi kuitupa. Na hapa Furahisha hapa tunajenga pia barabara ya waenda kwa miguu kama ilivyo ya Mabatini, na nzuri zaidi. Nafikiri ndani ya miezi miwili tunaanza kufanya kazi hapa, na itakuwa na alama ya samaki na itatumika kama utalii, na fedha tumeshazitayarisha ili kusudi watu wanaotaka kwenda uwanja wa CCM Kirumba, wanaotaka kuja Furahisha, wanaotaka kwenda huko juu wasihangaike kukanyaga barabara pale na wakagongwa gongwa gari. Itapita kwa juu kwa juu. Na mimi ninawahakikishia ndugu zangu, mimi ni kazi tu. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Mwanza, nataka Mwanza liwe jiji la mfano, kwa sababu Mwanza hata kijiografia imepakana na nchi za jirani. Ukienda upande ule kuna DRC iko jirani, kuna Rwanda iko jirani, Burundi iko jirani, Uganda iko jirani, Kenya iko jirani. Nataka hapa Mwanza kiwe kituo kikubwa cha biashara kwa ukanda huu wa Ziwa, na nataka niwahakikishie hilo nitalisimamia. Kuna swala la uwanja wa ndege wa Mwanza, nataka niwahakikishie hilo, tutaupanua uwanja uwe uwanja wa kimataifa, ili watu wawe wanatoka nchi za nje wanatua hapa wanafanya biashara. Tukishaufanya mji huu kwao wa biashara, watu wenye hoteli watapata fedha, mamalishe watauza, wenye maduka watauza, wenye mishikake watauza, wenye mitumba watauza, wenye samaki watakula kile chililo kizuri kilichotengenezwa vizuri. Ndiyo maana nataka niwaahidi ndugu zangu, nataka tubadilishe uchumi wa Mwanza uwe uchumi wa kwenda mbele, na hasa kwa sababu mazingira mazuri yameshawekwa. Tumetengeneza barabara za kutosha na zingine tutaendelea kuzitengeneza. Barabara kwa mfano ya kutoka Usagara kwenda Kisesa, kandarasi yupo, tutaiunganisha. Lakini nimeombwa pia na mbunge Mabula, anataka barabara ile ya kutoka Sabasaba Angelina, nayo tuitandike lami iende mpaka kwenye kawilaya kule juu kule. Nataka niwaambie nitaitandika, mimi ndiye Magufuli. Lakini tutapanua pia barabara za mjini. Na kwa bahati nzuri katika bajeti ya mwaka huu tuna bilioni 866.63, na hizo zote zinatokana na mfuko wa barabara ambaye msimamizi wake ni Magufuli, waziri wa ujenzi. Tutazimega baadhi ya fedha tuziweke kwenye barabara za Mwanza ili wananchi wa Mwanza wa maeneo mbalimbali waweze kufaidi katika barabara zilizo nzuri za lami.